Deriki mwanangu, umeamkaje leo? Umeamka salama? Nimeamka salama kabisa mama. Shikamoo mama. Sijui wewe umeamkaje na baba? Marahaba mwanangu, kama ni hivyo tunashukuru pia. Mimi pia na baba yako hatujambo kabisa. Sasa nilikuwa nakuuliza vipi, umeionaje hii familia, mazingira mapya, hii nyumba kwa ujumla, na hawa watu tunaoishi humu ndani, unatuonaje? Tumekufurahia labda au umekwazika au uko tu sawa? Hebu nieleze mwanangu. Mimi nataka uishi kwa amani na upendo na furaha. Chochote unachohitaji niambie, wala usiniogope, sawa mwanangu? Mimi napenda sana watoto na sipendi watoto waniogope, sawa eh? Mama, kusema kweli mimi nashukuru sana kwa kunikaribisha hapa. Nimependa ukarimu wenu, hakuna shida yoyote. Nimependa mazingira mapya, pazuri, panavutia kwa kweli. Ila hamna chochote ambacho nimekwazika nacho. Nawashukuru tu kwa familia hii mnaonyesha, mna upendo sana. Ni hilo tu, sina lingine mama. Basi sawa mwanangu, kama umesema hivyo, mimi nashukuru pia. Ila kwa sasa acha mimi nitoke. Ukiwa na shida yoyote naomba uniambie au mwambie cha usiku kule ndani atakusaidia, sawa? Acha leo nitoke na baba yako yuko anakutafutia shule nyingine, ama unataka ubaki shule hiyo hiyo uliokuwa unasoma? Mimi mama nawasikiliza nyie, mi popote tu nitasoma. Kama mtaamua kunibakisha pale pale haina shida mama, nitasoma. Mkiamua kunihamisha shule pia ni nyie tu, mi nitawasikiliza mama, hakuna shida. Basi sawa, acha nitazungumza na baba yako nimweleze maoni yako, nione na yeye anasemaje. Haya, mbaki salama, mi natoka. Haya mama, baadaye. Mimi nashangaa sana. Mbona mama alikuwa anamzungumzia sana huyu mama Jeni kama labda ni mama mkorofi, mwenye roho mbaya. Lakini mimi sioni roho mbaya yoyote. Mtu anapenda kuzungumzia watu wengine bila kuishi nao. Namuona ni mama tu mzuri, hana shida yoyote. Sasa sijui kwa nini watu wanamzungumzia vibaya. Na siwezi jua maana mama yangu naye ni mtu mzima. Inawezekana anamfahamu vizuri kuliko mimi. Labda kwa sababu mimi ni mtoto, ndio maana ananilea tu vizuri, hana shida yoyote. Siwezi jua huwa anazungumza vipi na watu wengine. Acha tu niishi tu ninavyoona. Kama akinipenda sawa, lakini naogopa tu atakapoanza kubadilika labda huko baadaye. Ila akiendelea hivi hivi, hapa pazuri sana. Sitateseka wala nini. Sasa Kidawa, nieleze, baada ya mwanao kuchukuliwa, amekupigia simu huko maisha yake yanaendeleaje huko? Au babake anakuambia nini? Kuna mapya yoyote? Mwanangu alinipigia simu, hakuna shida yoyote kaniambia. Mimi mwenyewe nimeshangaa sana. Yule mama Jeni alivyokuwa mkorofi, eti hana shida yoyote kampenda na kuambia amemfurahia. Yaani mimi nahisi kama mwanangu ananidanganya au ananificha. Yaani huwezi amini, yaani sijamwamini kabisa, ninavyomwaminigi mwanangu siku zote. Ila alivyonipigia akanieleza hali ya maisha ya pale, nimeona kabisa ni vitu ambavyo ni tofauti. Hata sielewi. Ila huwezi jua watu wanabadilika eti. Ni kweli rafiki yangu, huwezi jua sasa hivi anaweza kama amekuwa ni mtu wa tofauti kabisa. Si unajua tena ana huo upweke wanaosema alokuwa nao, anahitaji mtoto, kwa hiyo mtoto kaja hawezi tena akaanza kumfanyia visa vya ajabu. Ni kumpenda na kuanza kumzoea na kuishi naye vizuri. Atakuwa amebadilika bwana. Jipe moyo, atakuwa amebadilika. Lakini pia mume wako ina maana hajakupigia simu. Ingetakiwa akueleze ujue wa mtoto imekuwaje, amepokelewa vipi, au hujamuuliza. Ingetakiwa umpigie kama hajakupigia. Ni kweli Maria, sijaongea na baba yake bado. Ila nitampigia nimsikize naye anasemaje. Ila kiukweli, yani Derek amenifurahisha kwa kweli. Kama ndio hivyo amepokelewa vizuri, mimi nimekuwa na amani ya moyo. Maana nilikuwa naogopa kweli kama ataenda kuteswa au la. Lakini ameshaniaminisha kwamba hakuna shida yoyote. Sasa hivi nina amani sasa. Maana nilikuwa nawaza acha tu. Acha. Kuwaza lazima uwaze rafiki yangu. Si unajua tena kumwacha mtoto wako uliyemzaa anaishi na mama mwingine, tena mama wa kambo. Hey. Si unajua tena mama wengine wanavyojua kutesa watoto ambao sio wao. Na lazima ataanza kumtesa akigundua, ila kwa sasa hivi kwa sababu hajagundua, ataishi naye tu, anajua si mtoto mmemtoa kwenye hicho kituo mlichosema. Ila nyie nikwambieni kitu.
Uongo huwaga haudumu. Siku tu atakuja kugundua kwamba yule sio mtoto yatima, sio mtoto gani, ni mtoto wako. Tena akijua kwamba ni wewe ulikuwa unaishi pale. Sijui itakuwa vipi. Mimi naomba tu asije akagundua jamani, maana namuonea sana huruma Deriki jamani. Nakapenda sana kale katoto. Kiteseka mimi nitaumia kwa kweli. Shoga yangu, naomba usinikumbushe, mimi nikifikiria huko baadaye huko mbele mambo yakibumbuluka, nawaza kabisa nahisi napata pressure. Yaani natamani mambo yawe hivi hivi yamepoa, isije ikajulikana mwanzo mwisho. Lakini kama ulivyosema kweli, yaani uongo huwa unachelewa, lakini kuna siku utagundulika tu. Yaani natamani hata akija kugundulika awe ameshakuwa mkubwa basi, hata ameshaanza na maisha yake ya kujitegemea, atakuwa labda anaishi mwenyewe. Lakini kwa sasa hivi yani nina wasiwasi hatari. Yaani inabidi nikimpigia simu mwanangu nimwambie awe makini sana anavyozungumza na watu. Asije akajikuta anajielezea, oh, mama yangu anaitwa Kidawa, sijui nini nini na babangu Mr. Alex. Hii yani mambo yatakuwa meusi.
Unajua nini Kidawa? Yaani yote hayo yameshatokea. Kilichobaki sasa hivi ni kumwomba tu Mungu mambo yaweze kuwa kama vile unavyoomba, yani yasigundulike sasa hivi. Maana hata tukiendelea kuongea kufanyaje, hakuna namna. Basi ni kumwomba tu Mungu, yani yabaki kama yalivyo. Na ulivyosema uongee na huyo mwanao, mwambie asiwe anajieleza eleza sana, asije akajikuta anajitoa siri mwenyewe, maana itakuwa issue. Nashukuru Maria kwa ushauri wako, nitafanya hivyo. Yaani inabidi niongee na Derek, maana yeye bado ni mtoto, kumbuka hawezi akawa anaficha siri sana. Saa nyingine anaweza akajisahau. Kwa hiyo nitabidi nifanye hivyo. Asante sana kwa ushauri wako Maria, nashukuru kwa kweli.
Mwanangu Derek, hebu niambie mazingira ya hapa nyumbani kwangu umeonaje na watu uliokutana nao kwa mara ya kwanza? Nieleze chochote, usiogope kabisa, niambie, kuwa huru mwanangu. Kiusema ukweli baba, nimepapenda sana nyumbani kwako. Ni pazuri, na pia watu wake pia ni wazuri, yani wana roho nzuri. Umenipokea vizuri, sijapata shida yoyote mpaka sasa. Nimempenda sana Mama Jeni. Ni mama mzuri sana, anaonekana anajua kujali. Sioni shida yoyote baba. Huo ndio ukweli tu, hakuna kingine baba. Kama ni hivyo, nashukuru sana mwanangu, kama umependa nyumbani kwangu, watu umewapenda wote, hakuna aliyekusumbua. Na mimi nimefurahi sana na roho yangu imesuhuzika sasa. Maana unajua mimi baba yako sitaki uishi maisha ambayo ya kuwa na wasiwasi au ya kuogopa. Unajua napenda uwe na amani, yani ujisikie huru kabisa kama ulivyokuwa unaishi na mama yako. Sawa mwanangu Derek. Ukiwa unaona unapata shida yoyote, uwe wa kwanza kuniambia. Usiogope kabisa. Mimi niko kwa ajili yako. Sawa mwanangu. Sasa huku tunaelekea mjini mara moja. Kuna sehemu nataka nikupeleke, nikakununulie nguo nyingine, nikuongezee nguo. Sawa mwanangu, twende wote ili ukapate kujichagulia nguo ambazo unapenda wewe.